Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Katibu, Mheshimiwa nimesahau, nataka kumuita katibu wa mkoa wa Mwanza kwa chama, Mheshimiwa DC, Rasi, viongozi wa chama wote, mwenyekiti, mwenyeviti, waheshimiwa madiwani, Mheshimiwa mbunge na wananchi wa Luiche, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote nitumie nafasi hii kwanza kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia afya njema na kutufikisha siku ya leo. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu hatimaye leo nimekuja Kigoma. Sio nimekuja Kigoma kwa sababu nyingine. Mwaka 2019 mwezi wa 7 nilipoteuliwa kuwa naibu waziri wa kilimo pale bungeni, wakati huo waziri wa fedha ni makamu wa rais Dr. Mpango. Nilipofika, waziri wangu, moja ya kazi aliyokuwa amenipa ilikuwa ni kuufuatilia mradi wa Luiche. Nikakutana na kampuni inaitwa Biko ambayo ni consultant wa mradi ule. Nikakaa nao, nikaona mambo magumu kweli kweli. Nikaondoka nikamfuata Dr. Mpango, Mheshimiwa makamu wa rais sasa. Nikamwambia Dokta, sasa wewe ndio waziri wa fedha. Luiche imekwama. Fedha tunazotaka kutekelezea mradi wa Luiche ni fedha za Kuwait Fund, na hatuwezi kwenda mbele kwa sababu tuna matatizo na Kuwait Fund. Tunafanya nini? Tukakubaliana na makamu wa rais wakati akiwa waziri wa fedha, tutatue changamoto iliyoko Kuwait Fund ili mradi wa Luiche uweze kutokea. Mambo yakaenda, 2020 ikafika, uchaguzi ukafika, Luiche haijatokea. 2020 baada ya uchaguzi, tukiwa bungeni, wakati tunatoka nje baada ya rais marehemu Dr. Magufuli kutoa hotuba yake ndani ya bunge, Dr. Mpango tukakutana nje, bado hatujateuliwa wote. Dr. Mpango akanitania mlangoni, akaniambia naendelea kuomba Mungu ili urudi Wizara ya Kilimo uendelee na ule mfupa wa Luiche. Kiutani nikamwambia, Mungu anipishe mbali. Matangazo yanatoka, nimeteuliwa naibu waziri wa kilimo. Mbunge wa Kigoma mjini ni katibu, huwa namtania Kirumbe Ng'enda, naambia kwa hiyo huko likizo bila malipo, yeye ni katibu wa CCM kwa sababu ametoka ukatibu wa CCM wa mkoa kuja kuwa mbunge, kwa hiyo kazi yake iko pale pale. Nikaambia shekhe, sasa usemi ziara tunaenda lini Kigoma? Nikaambia kwa kweli nimejiwekea nadhiri, sitakanyaga Kigoma mpaka nimalize ishu ya Luiche. Tumekuwa na mjadala kuhusu Luiche na wanasiasa wote wa Kigoma, wote, Luiche, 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 Luiche. Tumeendelea. Bajeti ya 21/22 ukiisoma mradi wa Luiche umo. Namna ya kutekeleza tunatarajia fedha za Kuwait Fund. 22/23 Mama Samia kawa rais, aliponiita nikamfuata, nikamwambia Mheshimiwa Rais, kuna bonde linaitwa Luiche. Huu mradi uko Kigoma, na moja ya mikoa ambayo iko nyuma kimaendeleo ni mkoa wa Kigoma. Tunategemea kuujenga kwa kutumia fedha za Kuwait Fund.
Na Kuwait tuna mambo kule ya Awesu wanapambana nayo ya mradi wa maji. Sasa kwa nini tusiujenge huu mradi kwa kutumia fedha zetu za ndani? 22, 23 tukakubaliana tuanze kuufanyia design, tukamilishe design. Tulipokamilisha design tukasema kwamba Mheshimiwa Rais akatoa idhini tuachane kuwasubiri wa Kuwait kutupa mkopo, tuanze kuujenga huu mradi kwa fedha zetu za ndani. Tukiwa bungeni, kila kirumbe akinifata naambia shekhe, tunafundishwa katika dini fasbir, hakika subira huleta kheri. Kuwa na vumilivu kidogo, tutafika tu hii safari. Lakini Kigoma shekhe unileti, siendi mpaka Luiche ikamilike. Leo Luiche imekamilika na imenipa fursa. Nitapita leo Mheshimiwa RC kwenda kuangalia ule mradi wa kuchakata mafuta ya chikichi, na wenyewe una historia yake. 2019 ulikwama. Benki yetu ya Maendeleo ya Kilimo ikasema haiwezi kutoa fedha. Ikabidi kumfata waziri wa fedha wakati huo Dr. Mpango. Nikamwambia sasa haya mabenki si yako chini kwako? Mheshimiwa Waziri wa Fedha, tuwaagize TADB watoe fedha, na wewe unatoka Kigoma. Na wenyewe ulikuwa umekwama kabisa ule mradi wa ile kampuni kwa ajili ya kununua mawese na kuchakata mafuta ya mawese. Tumehangaika miaka 4 karibu, hatimaye sasa kiwanda kile kimeanza kuchakata mafuta ya mawese. Na mimi mwanzoni mwa mwaka huu nilipokea dumu la lita 20 nikiletewa zawadi ya mafuta ya Korie yaliyozalishwa kutoka Kigoma. Na leo nitapita kwenda kuangalia, lakini kila mwilima akinialika naambia siji kwa sababu sijakamilisha Luiche. Kwa leo mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu, lakini vile vile namshukuru Mheshimiwa Rais kukubali tutumie fedha zetu za ndani shilingi bilioni 60 kwa ajili ya kuufanya mradi huu mmoja. Mradi huu tutatumia bilioni 24 kwa ajili ya kujenga bwawa na bilioni 40 kwa ajili ya kujenga ekari 7,500 ambazo ni sawasawa na hekta 3,000. Lakini mradi huu unahusisha mambo yafuatayo: mfereji mkuu utakaokuwa unapeleka maji mashambani utakuwa na jumla ya urefu wa kilomita 100.17, lakini utakuwa na mtaro wa kutolea maji shambani. Na nataka muelewe wakulima, sekta yetu ya umwagiliaji inakabiliwa na tatizo moja. Hata ukienda Mbarali leo unakuta maji yakiingia kwenye block ya kwanza shamba langu, nikiyatoa yanaingia shamba la pili. Matokeo yake chumvi ile acidity inahama kutoka block moja kwenda block ingine. Teknolojia ya sasa ni kwamba ukitumia maji kwenye block moja hayatakiwi yaingie kwenye block ya pili wakati unayatoa. Lazima uyatengenezee utaratibu wa kuyatoa nje kabisa yaweze kwenda kwenye mkondo wa kutoka shambani. Kwa hiyo mtakuwa na mtaro wenye urefu wa kilomita 86 wa kuyasafirisha maji kutoa nje ya shamba. Lakini ndani ya mashamba tutakuwa na barabara, wazungu wanaita access road, zenye urefu wa kilomita 75.27 zinazozunguka ndani ya mashamba, ili wakulima mkivuna mazao yenu iwe rahisi kuyatoa nje na kuyafikisha kwenda kuyapeleka sokoni. Mradi huu utakuwa na ujenzi wa vidhibiti mwendo wa maji 191. Mradi huu utakuwa na ujenzi wa vichepusha maji viwili, lakini vile vile kutakuwa kuna nyumba mbili hapa. Tunajenga nyumba moja itakayokuwa ya afisa kilimo. Sijui afisa kilimo wa kata hii kama yupo. Yes.
Nashukuru mnamfahamu dada huyo? Mnamfahamu eh? Anawatembelea mashambani eh? Sana eh? Kabisa, huyu itabidi nimpe zawadi. Toka na Mheshimiwa RC, toka natoka Rukwa, kila ninakoenda nikiuliza afisa kilimo kama wakulima wanamfahamu, huyu ndio wa kwanza wanamfahamu kijijini. Kwa hiyo nitamwagiza katibu mkuu amletee zawadi ya shilingi milioni 1 huyu mama ili aweze kufanya kazi anayotakiwa kuifanya. Tutajenga nyumba hapa ambayo afisa kilimo ataishi, lakini tutajenga nyumba kwa ajili ya irrigation engineer atakayekuwa anakaa hapa kuwasaidia wakulima matatizo mbalimbali ya miundombinu. Lakini mradi huu tutakuwa na gari ambalo litakuwepo hapa linalotumiwa na afisa kilimo na injinia wa umwagiliaji wa eneo hili ambaye anasimamia huu mradi. Lakini leo nimemwelekeza mkurugenzi wa Tume ya Umwagiliaji. Mkoa huu wa Kigoma sisi kama Wizara ya Kilimo tunauchukulia ni mkoa wa uzalishaji, lakini vile vile ni mlango kwa ajili ya kuhudumia nchi mbili zinazotuzunguka upande huu. Kwa hiyo nimemwagiza atashirikiana na rasi waangalie eneo mjini ili tujenge jengo la Tume ya Umwagiliaji la ghorofa tatu, ghorofa 4, ambalo ndiyo itakuwa ni ofisi kuu ya Tume ya Umwagiliaji na shughuli zote za Wizara ya Kilimo zitakuwa centrally hapo mkoani. Lakini nimemwagiza mkurugenzi kwamba mkandarasi apewe extension ya scope ya kazi kujenga ghala kubwa hapa kama tulivyojenga kule Mwamakulu la zaidi ya tani 4,000 la kuhifadhi mpunga, lakini vile vile tujenge kiwanda cha kuchakata mpunga utakaozalishwa hapa na wakulima kwa ajili ya kuzalisha mchele ili wakulima wauze mchele. Mradi huu utahudumia wakulima 9312. Sasa nataka niongee na wakulima. Serikali inaweka zaidi ya bilioni 60 katika mradi huu. Pale hakuna shamba la Mama Samia, hakuna shamba la Dr. Mpango, hakuna shamba la Kassim Majaliwa, hakuna shamba la Dr. Doto Biteko, wala hakuna shamba la Hussein Bashe, wala la DC, wala la mkuu wa mkoa, wala la mtu yoyote wa Wizara ya Kilimo. Ni mashamba yenu, ni ardhi yenu. Ninachotaka niwaombe, msiuze ardhi ya uzalishaji ambayo serikali inakuwekea fedha. Leo hii kwa kuwa tunazindua huu mradi, wenye uwezo wa kifedha watatoka mjini na kwingine nje ya mkoa huu, watakuja kuwafata, watakwambia ninakupa milioni kila ekari. Utaiona ni nyingi mno. Una eka zako mbili tatu, unatoa milioni, unauza milioni milioni, unapata milioni ngapi? 2. Sijui tumeelewana? Lakini wakati unataka kuuza, kumbuka kichwani, katika hizi ekari 7,500 kuna bilioni 40 ya serikali umepewa wewe kama mwananchi. Ardhi yako thamani yake ni ile ya mwanzo jumlisha bilioni 40 ulizoletewa, lakini piga mahesabu kwamba bwawa likikamilika na miundombinu ikikamilika, nyinyi wakulima wa Luiche mtalima zaidi ya mara mbili kwa mwaka. Tafakari kwamba hiyo ndiyo rasilimali ulionayo. Utavuna mara mbili kila ekari, Mungu akitujalia, na kwa kuwa tuna vituo vyetu vya utafiti hapa mkoa wenu wa Kigoma, maana yake mtaanza kutumia mbegu bora za mpunga. Tunataka nyinyi mfike angalau tani 4-5 kwa hekta kwenye eneo lako. Mtavuna mpunga, utachakata mchele, utauza mchele, utauza pumba, utapata kipato, mtaondoka kwenye umaskini. Hii ndiyo kazi anayoifanya Dr. Samia Suluhu Hassan.
Lakini nataka mfahamu kwamba kwa nini serikali inawekeza sana kwenye sekta ya kilimo. Serikali hii ya awamu ya sita, na ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu sana, na tumwombee uhai mrefu na afya njema rais aliyoko madarakani. Mimi nimekuwa mbunge, hii ni temu yangu ya pili, temu yangu ya na bahati nzuri nimewahi kuwa mjumbe wa kamati ya bajeti kwa miaka zaidi ya mitatu. Tumepiga kelele sana ndani ya bunge kuitazama sekta ya kilimo tofauti na ilivyokuwa ikitazamwa zamani. Leo serikali hii inawapa wakulima ruzuku ya mbolea. Mfuko wa mbolea wa DAP mlikuwa mnanunua 140,000. Serikali inawaambia kalipeni 70,000, 75,000. Inakulipia nusu ya gharama ya nini? Ya mbolea. Mfuko wa kukuzia ulikuwa 120,000, 130,000. Leo mnanunua kati ya shilingi 50,000 na kitu na shilingi 60,000 na kitu, nusu ya gharama. Lakini Mheshimiwa Rais juzi katupa maelekezo tukiwa Rukwa, kasema anataka kuanzia mwaka ujao tuanze kutoa ruzuku ya mbegu ili wakulima wanunue mbegu za mahindi bei ya chini, na baadaye tutaongeza mazao mengine. Lakini serikali hii, yule pale afisa kilimo, ni serikali hii imesema kwamba wakulima wapeleke, wa maafisa ugani wapewe pikipiki ili waweze kuwafikia wakulima. Ni serikali hii imepeleka kwenye halmashauri mashine za kupimia afya ya udongo kwa ajili ya kuwapimia wakulima, na ni huduma ya bure. Lakini mavuno tukivuna, ni serikali hii ndiyo inatoa fedha kwa ajili ya kununua mahindi ya wakulima. Na tutakapojenga miundombinu bora ya kuhifadhi, tutanunua mpunga, tutanunua mtama, tutanunua alizeti. Ni serikali hii inamsaidia mkulima shambani, na akivuna inamwambia soko ni mimi serikali, nitanunua mahindi yako. Sijui hapa kama kuna wakulima wa mahindi wapo, si ndio? Msimu ulivyoanza mahindi yalikuwa yananunuliwa mpaka shilingi 300, kwa maana ya 30,000, 40,000 gunia. Serikali sasa imeanza kununua mahindi kwa shilingi 70,000 kwa gunia. Maana yake inakupa ruzuku shambani, lakini inakupa ruzuku ya bei ya kukununulia mazao yako. Tafsiri ni moja. Jitihada za serikali zinazofanywa zinaunganisha juhudi za mwananchi kupambania mfuko wake kwa maana ya kipato cha fedha, lakini tumbo lake kwa maana ya chakula. Kwa sababu unaweza ukafanya chochote. Tunaweza kununua mandege, si ndio jamani? Tunaweza kujenga SGR, si ndio jamani? Tunaweza kujenga mabarabara yote ya lami, si ndio jamani? Lakini kama mwananchi hana uhakika wa chakula, hashibi, hana uhakika wa kipato mfukoni, magari yote na SGR zitakosa wateja. Na kama mnataka mfanye uchunguzi, saizi tumevuna wakulima, nendeni benki mtakuta foleni ni nyingi mno. Nendeni wakati wa kilimo, benki hazina watu. Nunue mazao wapeleke sokoni. Kwa hiyo serikali hii ni serikali ambayo inawekeza kwenye maendeleo ya watu. Sasa hivi mnajengewa mashule, kuna kuchangishana kujenga madarasa, zahanati zinajengwa, kuna kuchangishana kujenga zahanati, vituo vya afya vinajengwa, kuna kuchangishana kujenga vituo vya afya. Sasa hivi tumepelekewa umeme wa vijijini unaitwa REA. Sisi wa vijijini, hata kama umejenga gorofa, kama uko kijijini unaunganishiwa kwa bei ya kijijini 27,000. Sijui tumeelewana? Wazungu hii ndio wanaita rural development, maendeleo vijijini. Ni serikali hii imeamua kwenda kuwekeza huko. Kazi yetu sisi kama wananchi kubwa ni tatu. Moja, tukafanye kazi kwa bidii, tuzalishe. Mbili, tutunze miundombinu tunayowekewa na serikali.
Tutunze miundombinu tunayowekezewa na nani? Na serikali. Tatu, sisi tunatakiwa kuilinda hii serikali kwa wivu mkubwa sana, kwa sababu tunaenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Tunaenda kwenye uchaguzi wa nini? Ukichagua CCM wewe mkulima, umechagua ruzuku ya mbolea. Ukichagua CCM wewe mkulima, umechagua ujenzi wa miundombinu ya umwagiliaji kwenye mashamba ya wakulima. Ukiichagua CCM wewe mkulima, umechagua kupimiwa afya ya udongo bure. Ukiichagua CCM wewe mkulima, umechagua huduma za ugani zinazokufuata kijijini. Ukiichagua CCM wewe mkulima, umechagua uhakika wa masoko ya mazao yako ya chakula na yasiyokuwa ya chakula.
CCM oye!
Ukiichagua CCM umechagua ruzuku ya mbegu ya mahindi. Ukiichagua CCM umechagua kupata miche ya michikichi inayozalishwa pale Kiinga. Ukichagua CCM umechagua kujengewa madarasa na serikali bila kuchangishwa. Ukichagua CCM umechagua kujengewa vituo vya afya bila kuchangishwa. Umechagua REA vijijini kwa shilingi 27,000. Umechagua serikali inayokusanya kodi kwa matajiri na kuzipeleka mfuko mkuu wa hazina, halafu kodi hizo zinarudi kubadilisha maisha ya watu maskini. Kwa hiyo ni lazima sisi wakulima tuifanye kazi kubwa. Wewe hata kama umpendi Bashe, lakini kwa kuwa ndio mwakilishi wa CCM, yeye endelea kumchukia moyoni pale kakichague Chama cha Mapinduzi.
CCM oye!
Mimi leo nikiwa kwenye gari natembea nakuja huku na Mheshimiwa RC na mkuu wa wilaya na rasi na viongozi wote na mkurugenzi wa manispaa, sijui kama yuko hapa. Mimi niwapongeze. Nawapongeza kwa sababu usafi wa mji wa Kigoma na uona barabarani na wananchi wa mji wa Kigoma, mabadiliko ninayoyaona mimi, historia yangu nakuwa, baba yangu alikuwa analeta ng'ombe hapa Kigoma, tunanunua Nzega, tunatembea kwa mguu mpaka Tabora, tunapakia kwenye treni tunaleta. Tulikuwa tuna mabucha hapo sokoni. Kuna mzee alikuwa anaitwa Mzee Ibrahim, anafahamika sana. Yule mimi alikuwa baba yangu mkubwa. Kwa hiyo tulikuwa tunaleta ng'ombe na kina Mzee Dahiri, kina Mzee Harir, kina nani walikuwa. Mnaifahamu Kigoma ya wakati huo. Jana nilikuwa namtania kaka yangu Kirumbe, hivi Mwangaloji ipo? Kwa sababu tulikuwa tukija hapo nafikia Mwangaloji ndio kaloji kazuri. Sasa leo kuna mabadiliko makubwa sana. Na bahati nzuri watu wa Kigoma sio wavivu. Sio wavivu. Kwa hiyo serikali itaendelea kufanya juhudi ya kuwasupport kwenye shughuli zenu za uzalishaji. Lakini Mheshimiwa Rais, tuna miradi mingine ambayo tunaifanya katika mkoa wako. Tunao mradi kwa Mheshimiwa Dr. Florence kule unaitwa Kamsenga Kahambwe Kibondo, lakini tunao miradi katika bonde la Buyungu, skimu ya Asante Nyerere, Kilimo Kwanza na skimu ya Ruiti. Hii miradi tumeitangaza tayari na hivi karibuni itapata wakandarasi. Na mimi kama waziri mwenye dhamana ya kilimo ninaamini sana uwezo wa uzalishaji wa mkoa wa Kigoma ni mkubwa sana, na serikali itaendelea kuwekeza. Mnazalisha muhogo mwingi. Nimemwambia mkuu wa mkoa hapa na rasi, na nimemwambia mkurugenzi wa tume ya umwagiliaji, kwa kuwa tuna mkandarasi yuko site hapa, Anafanya kazi ya Luiche. Mambo yafuatayo naomba yafanyike. Moja, maeneo ya Kibondo mtuandalie eneo ambalo tunaweza kujenga soko kubwa kwa ajili ya mihogo, kwa sababu wakulima wa Kibondo wanalima muhogo mwingi, lakini tatizo ni soko. Lakini vile vile wakivuna wanaweka chini, inapata kuvu, ikipata kuvu inapoteza ubora, unashuka bei. Lakini kule Buhigwe wanalima tangawizi, mtutafutie eneo kwa ajili ya kujenga ghala kubwa la wakulima wa tangawizi kwa ajili ya kukaushia tangawizi na kuhifadhi kwa tangawizi yao. Nimemwomba Mheshimiwa RC maeneo ambayo yanafaa kujenga masoko, na mimi nimekuwa nikiwaambia wakuu wa mikoa, sisi Wizara ya Kilimo hatujengi yale masoko ya ghorofa. Wakulima hawahitaji masoko ya ghorofa, wanahitaji wawekewe mabati juu, chini imwagwe concrete, kuwe kuna mitaro ya kutoa maji, kuwe kuna vyoo na sehemu ya kuhifadhi mazao yao, waende sokoni wakutane na mnunuzi pale. Kwa hiyo tutambue maeneo yanayofaa kwa ajili ya kujenga masoko haya ili tuanze huo utaratibu sasa hivi. Fedha tunayo kama serikali. Kwa hiyo Mheshimiwa RC, nimalizie tu kwamba namshukuru sana Mwenyezi Mungu, lakini vile vile namshukuru sana Mheshimiwa Rais. Mimi kama waziri, mradi huu wa Luiche niliusoma kwenye makaratasi, nikaukuta kama naibu waziri, nikajiwekea nadhiri moyoni sikanyagi Kigoma, na nimekuwa nikiwaambia marafiki zangu wengi kwamba sitakanyaga Kigoma mpaka napoenda kukabidhi mradi wa Luiche. Sasa nitakuwa nakuja sana Kigoma kwa sababu sina deni na Luiche. Na naomba nitumie nafasi hii sasa kumtambulisha rasmi kwenu mkandarasi anayejenga mradi huu wa kampuni ya CRJE. Jamani, hawa ndio wakandarasi wanaotujengea huu mradi. Hawa ndio wakandarasi wanaotujengea huu mradi. Ninachowaomba kama wananchi, ninawaomba sana, wapeni ushirikiano. Wapeni nini? Ushirikiano. Msiusumbue mradi huu. Pale ambapo mtaro na miundombinu inapita inafanya nini, msianze kuingia siasa za mtaani. Serikali inajenga hii miundombinu kwa ajili yenu, hakuna shamba la serikali. Mwape ushirikiano, mfanye nao kazi kwa moyo, msaidie kulinda mali zao, kwa sababu ukitokea wizi wa simenti, ukitokea wizi wa nondo, ukitokea wizi wa mafuta, na nataka niwaambie masela hapa vijana, nataka niwaambie masela hapa, tutapiga deiwaka, si ndio jamani? Tutapiga kazi, vibarua watatoka wapi? Watafanya kazi hapa hapa. Wakazi wengi wa maeneo husika wanapoteza kazi kwa sababu ya kuiba vitu vidogo vidogo. Unaiba mafuta, wewe umekabidhiwa mashine, unaweka pipe, unanyonya diesel lita 10, unaenda kuuza. Ukienda kuuza, unaenda kupata shilingi 20,000, 30,000. Kesho yake unawasababishia wenzio wote kupotea nafasi na kukosa fursa ya kufanya kazi. Niwaombe sana, hapa mradi ukianza, mama ntilie watapata kazi, watapika chakula, vijana watapata kazi za kufanya kwa siku, maopareta wa mashine watapata kazi za kuendesha mashine, watu wote watapata biashara, wanaouza vifaa watapata soko la kuuza vifaa. Hii ni shilingi bilioni 60 inakuja kwenye kata hii moja. Ni fedha nyingi sana za umma, ni kodi zenu wa Tanzania mmelipa, serikali inazirudisha kwa ajili ya kuwatengenezea miundombinu.
Nimeiona hiyo access road inayoingia, naamini iko kwenye sehemu ya mradi kwa kilomita 4. Hii barabara kilomita 4 itajengwa na mkandarasi ili iwe inapitika mwaka mzima kuingia shambani na wakulima waweze kutoa mazao kuyapeleka sokoni. Kwa hiyo naomba muwape ushirikiano hawa watu, mfanye nao kazi vizuri, muwaone kama ndugu zenu mpaka watakapomaliza mradi huu. Asanteni sana. Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri. Tutaonana inshallah. Tumekubaliana na Mheshimiwa Makamu wa Rais, mradi huu ukifika 20%, 30% atakuja kuweka jiwe la msingi yeye mwenyewe. Lakini vile vile wakati ujao ukikamilika, tutamwomba Mheshimiwa Rais aje kuuzindua huu mradi ili wananchi wa hapa muweze kumuona vile vile Mheshimiwa Rais. Asanteni sana.
Naomba tusimame tumshangilie waziri.
Nawashukuru